Msogeze mtoto pembeni, alafu wewe sogea hapa, nakuhitaji.
Nini?
Mweke mtoto pembeni,
Hivi kwa nini upo hivyo wewe? Huoni mtoto bado mdogo? Yaani mtoto ndo kwanza na mwezi mmoja. Fyoko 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 fyoko. Unajielewa wewe?
nisikilize. Wewe ndo mke wangu, sina mtu mwingine wa kumwelezea zaidi ya wewe. Acha kuwa hivyo basi, sielewi mwenzio.
Simsogezi.
Hebu njoo basi. Basi.
Niache bwana.
Wewe unadhani
Huoni mtoto bado mdogo? Jielewe basi. Vipi? Mume wangu, unaondokaje na hujaacha chochote ndani? Na unajua kabisa mimi nanyonyesha, nitashindaje na huyu mtoto?
kwani wewe hujui kama kuna kupata na kukosa, au umezoea kila siku kupata tu?
Hata kama mume wangu, hata 2000.
Nisikilize wewe tena, hata siku nyingine unapojaribu kudai haki yako kwangu, usimzungumzie kabisa huyo mtoto. Na ukitaka mimi na wewe tukosane au tugombane, taja hicho kinyago chako mbele yangu. Na hata kama ningekuwa nayo 2000 nisingekupatia, maana ushaniharibia siku kumtaja huyo mtoto wako.
Mume wangu.
Kelele bana.
Jamani, mume wangu. Na nyamaza. Nyamaza mami. Nyamaza. Nani mkorofi? Nyamaza. Nyamaza mwanangu. Husband. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Yaani mtoto kakaa hapa muda wote analia hata kumbembeleza. Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Nakuuliza.
Kipi usichokielewa kuhusu mtoto? Mtoto mimi nishamkataaga toka anazaliwa. Mimi simtaki na simpendi. Mimi sitaki kwa sababu ni mtoto wa kike na unalijua hilo. You know everything about that. I've told you several times kwamba sitaki mtoto wa kike. Why don't you understand me?
Sasa wewe, iweje unipende mimi afu mwanangu usimpende? Na ingalikuwa huyu ni mwanao kabisa wa damu. Je, ingekuwa sio mwanao wa damu ingekuwaje? Kama unitaki, niambie tu niondoke, sio kunitesa kiasi hichi.
I don't wanna repeat myself. I don't want to repeat myself, right? Please understand me. Usiniharibie siku. Please. Just leave me alone. Mtoto, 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 mtoto. Mimi na time na watoto wa kike.
Vipi rafiki yangu, mbona hivyo leo?
We acha tu. Kiukweli nina changamoto nyingi zinaniandama.
Changamoto gani?
We acha tu, sio hata za kusema hizo.
Baby boy. Baby boy. Baby boy. I love you. Mtoto wa kiume huyu. Takuja kuika mfalme. Bye bye. See you.
Mume wako anaonekana anapenda watoto.
Yaani ingekuwa nampenda mwanangu kama anavyompenda huyo, ningenenepa.
Unamaanisha nini?
Mimi nashangaa ni kwa nini mume wangu hampendi mwanangu kabisa. Yaani hampendi hata kumuona. Hata akiwa kitandani kajikojolea, kajinyea, hambadilishi mpaka mimi mwenyewe nije. Hata sijui ni kwa nini, na ingalikuwa ni damu yake kabisa ile.
Mbona fanani na ninayoyasema?
Sasa kwa hiyo mimi naweza kumuongopea yule? Nimuongopee kwa kipi hasa? Eh? Yaani muda mwingine hadi napata wivu juu. Yaani napata wivu, natamani yani angekuwa ni mwanangu huyo.
Usijali rafiki yangu, maisha ndivyo yalivyo. Yataisha tu haya.
Yataisha. Ngoja tuone.
Niamini mimi yote yataisha. Usijali wala nini.
Ulitoa wapi ujasiri wa kwenda kwa dada yako na kumuomba shilingi 1000? Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi siri ndani hakuna, si ndio? Kila kitakachotokea ndani kwetu basi dada yako atajua. Sinaongea na wewe?
Kwa hiyo ulitegemea mimi nitakula nini? Yaani unaondoka hujaacha chochote ndani. Ulitegemea nitakula nini? Na unajua kabisa mimi nanyonyesha. Yaani unatoka tu kulupu kulupu. Yule hamna chochote ndani. Ningekula nini? Nimejiongeza.
Hilo sio jibu la swali nilokuuliza. Ni jibu kama nilivyokuuliza. Kwa nini ulitoka hapa na kwenda kumwambia dada yako shida za humu ndani?
Nimeenda kwa dada kuomba shilingi 1000 kwa sababu ya kula.
Naona unaanza kujisahau. Unaanza kujisahau na unanipanda kichwani. Umenisahau eh? Nisikilize. Siku nyingine ikija katokea nikakuta mambo ya humu ndani yamekwenda nje, utakuja kunichukia. Sasa rudia tena.
Mke wangu, vipi, mbona uli? Mama, kuna shida gani? Sikiliza my wife. Sio kwamba kinachotokea kwamba sikupendi. Hamna. Nahisi unajua ni jinsi gani nakupenda. I do love you so much na unajua. Ila muda mwingine najikuta napatwa na hasira ninavyomuona huyo mtoto. Ninavyomuona huyo mtoto ndo huwa napatwa na hasira. Ni kwa nini kawa wa kike na sio wa kiume?
Najua unanipenda. Na mimi pia sio kwamba sikupendi, nakupenda sana tu. Ila najiuliza, ni kwa nini unamchukia mtoto wetu, our firstborn? Na kingine, mtoto mwenyewe ni bora hata angekuwa anaongea. Lakini mtoto hata kuongea haongei, kusema kwamba anaweza kaa na kukela labda, anaongea hichi, anakusema maneno mabaya, hata kuongea haongei. Lakini nashangaa unamchukia mwanangu.
Kumbuka niliwahi kuambia kwamba niliwahi kuweka kiapo Mila zetu kwamba mwanangu wa kwanza, my first born, lazima awe wa kiume. Sasa ilipotokea jambo hili kaja wa kike, ndio maana najikuta muda mwingine nipo na hasira kama hizi. Ila kukupenda na kupenda my wife. Nakupenda kabisa. I do love you so much and you know that kwamba wewe ndio chaguo langu mimi. Nachokuomba mke wangu, si tule, kula, kuwa na furaha, kula my wife.
Ukitaka niwe na furaha, naomba umpende mtoto wetu.
Bwana Penda, habari za siku nyingi.
Ni nzuri kaka.
Kabla ya yote nikupe hongera sana, maana kilio ulichokuwa nalia kwa muda mrefu naona Mungu kakujibu. Siku moja nilikwambia kwamba Mungu huwa halali, ila kikubwa kabisa ni kumwamini.
Ni kweli brother, mke wangu kajifungua, nimempata mtoto. Lakini kaka, sio ndo mtoto nilikuwa namtarajia. Mimi nilikuwa namtarajia mtoto wa kiume, kaja wa kike kaka.
Bwana Penda, mbona unakuwa kama unakufuru sasa? Ulikuwa unalia sana kuhusu swala la mtoto, leo Mungu akakupatia, unakufuru tena kwamba kwa nini kanipatia mtoto wa kike. Acha kukufuru bwana.
Kaka, ni kweli unachokizungumza ni kweli, upo sahihi, you are right, you are right. Ila kumbuka kaka, niliwahi kuambia mimi niliwahi kuweka kiapo hapo nyuma na mila yetu inavyosema sisi kwamba mtoto wa kiume mwanae wa kwanza lazima awe wa kiume na sio wa kike. Kwa kiapo hicho mimi nimekiweka, ndio maana unaona nipo kwenye hali hii, sijafurahia mtoto aliyezaliwa.
Ukumbuke kitu kimoja, kwamba Mungu anakupa kinachokustahili, akupe unachokitaka wewe. Hebu acha uzamani bwana.
Kwa hilo nahisi hatutaelewana. Kikubwa ni kwamba si umesharudi, tutazidi kukutana, tutazidi kuwasiliana, tutaongea. We shall meet bro.
Hivyo jamaa ana shida gani? Na kuna haja gani ya kusoma? Mtu amesoma na elimu yake ni ya juu sana, bado anakazania mila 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 mila. Hawa ndo wale wanalisishwa hadi uchawi.
Umefanikiwa kupata mtoto mzuri sana. Ila kinachonishangaza, kwa nini huna furaha?
Karibu mume wangu.
Naomba nikuulize, Hivi toka tulivyohamia hapa, nilivyokuleta ndani, ushaona napiga story na huyo jamaa ambao unamuita sijui jirani? Sasa umepata wapi ujasiri wa kusimama naye mbele ya mlango wa chumba changu unapiga naye story, afu kumempa mtoto amemshika? Ujasiri umeutoa wapi?
My husband, why are you like this? Unataka tuishi humu ndani kama wachawi? Eh? Kwa hiyo unanikataza mimi nisiongee na majirani, nikaongee na nani? Hata kama ni mwanaume kweli una haki ya kunikataza mimi vitu, lakini sio kunikataza mimi nisiongee na watu.
Na sio kama wachawi tu, ila sitaki kuongelea mambo ya uchawi. Nimekwambia unatakiwa unisikilize mimi. Hapo ushaanza kupayuka, unanipanda kichwani. Nisikilize. Sitaki kuwa naongea na mtu ambaye sijakuruhusu uongee naye. Why don't you understand? You are my wife. I'm the man. I'm the head of this family. Mimi ni kichwa cha hii familia. Na Yesu unanielewa. Nitakuelekeza watu wa kuongea nao. Mtu kama sijakuruhusu ongee naye, usiongee naye na usipige naye story. Mimi mwenyewe mume wako hapa sijawahi kupiga naye story. Leo hii you are talking to him, making some story. I don't know what kind of story are you making with him. Ni story gani ulikuwa unapiga naye pale?
Ndiyo, yeye ni mume wangu na pia nakuheshimu sana tu, lakini kwa tulipofikia, unavuka mipaka. Yaani mimi nisiongee na watu, niongee na nani? Kila mara ukija, you are always busy na laptop yako. Kwa nini mume wangu?
Alafu usinipande kichwani, sio nikiwa naongea unanijibu majibu unayojua wewe. Kuwa na utaratibu napokuwa nazungumza na wewe. Kwa hali hii nyenyekea. Nataka mwanamke mwenye kunyenyekea. Unasikia? Ninyenyekee, usikilize, fuata nachokizungumza mimi. Nimeshaongea kama baba wa familia. Sitaki mazungumzo na yule kijana, sitaki kupiga naye story ya jamaa. Sitaki siku nyingine nikikukuta. Hey, my dear, you will hate me. Utanichukia.
Kiukweli nimechoka. I'm tired of this.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka.
What kind of woman are you? You don't listen to your husband. What a shit.
Mume wangu. Mume wangu.
Nakusikia?
Sabuni na mafuta ya mtoto yameisha. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia ukienda kazini usisahau kurudi nayo. Wewe Basuma. Kwa hiyo nisikia.
Wewe shida gani wewe? Mbona tunashituana shituana? Mtu yuko busy na starehe zake za game na kazi ya kumkatisha tu. Mbona kuwa hivyo wewe kila muda tukuitaita tu.
Kwa hiyo hilo game lina thamani kuliko unachokiongea, si ndio? Mbona unakuwa hivyo lakini? Eh? Yaani mtoto anakuwa kama hana baba. Hata nikienda kliniki naona hadi aibu. Watoto wote wamependeza lakini mwanangu. Basi kama hutaki kunihudumia, nitafutie kazi ili niweze kukidhi mahitaji ya mwanangu. Maana naona unaninyanyasa, yaani unaninyanyasa.
Unajua kama mtu hajisikii kuongea, usimforce aongee. Unaniharibia starehe yangu. Hem, niache basi.
Unajua mume wangu umebadilika sana. Yaani wewe sio mume wangu wa mwanzo kabisa. Mbona umekuwa na roho ngumu hivyo? Sinaongea na wewe.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika.
Basi sawa. Endelea kucheza hilo game lako kwa sababu game lina thamani kuliko mimi, si ndio?
Nikiamini Furaha tapata, yani imekuwa kazi bure. Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika.
Vipi, hajakusumbua?
Hajasumbua.
Haya, mimi niko ndani.
Jirani, naomba usipendelee kumleta mwanao kwangu.
Kwa nini?
Amna, mume wangu huwa hapendi tu.
Mbona kama unamsingizia? Mume wako anapenda watoto alafu unasema hapana.
Simsingizii, ila yeye jua hivyo tu huwa hapendi.
Au ndo hivyo shosti. Haya.
Kwa nini kwa nini kwa nini?
Na asubuhi jirani.
Salama.
Sijagonga mlango kwa nia mbaya. Ila nimeona sio jambo zuri kila siku tunaamka tunaangalia pilika pilika zingine pasipo kujuliana hali. Unajua sisi ndo majirani. Na mimi na imani pindi ninapokuwa sipo, nyinyi ndo waangalizi wa familia yangu. Hivyo nilikuja kugonga ili kuwajulia hali tu na kujua mmeamkaje.
Si tumeamka salama, sijui nini.
Sasa kwa kuwa mko fresh, mimi ngoja nielekee kazini.
Okay. Mambo jirani.
Poa. Mazoea na mume wangu yameanza lini?
He, yamekuwa hayo tena. We ni rafiki yangu na yule ni shemeji yangu, kwani ni vibaya kunisalimia au ndo ushaanza wivu?
Hamna, nilikuwa nataka nijue tu.
Okay.
Mambo vipi mama baby boy?
Safi.
Ujambo?
Si jambo.
Oh, naona nafanya usafi nini? Eh?
Kawaida.
Ya, mwanamke mzuri lazima awe msafi. Au anafanya usafi kwenye nini mazingira, nimependa kweli. Usafi unamtambulisha mwanamke jinsi alivyo. Na uko very clean. Na vipi mwana wa jambo, baby boy?
Hajambo.
Naendelea vizuri eh? Yule ni mtoto wa kiume, yule ni baby boy. Natakiwa kumletea hata vizawadi vya mpira, anapiga piga mpira, si unajua eh?
Namletea vizawadi, vikatuni namwekea kwenye simu namuonyesha onyesha. Yeah. Baby boy. Da, napenda kuita mama baby boy kwa sababu ya yule mwanao wa kiume. Basi poa jirani.
Vipi na wewe? Mbona unafanya ulichokikataa?
Hata usinihisi vibaya, alikuwa ananisalimia tu.
Alikuwa anakusalimia eh? Naomba nikuulize. Ni kwa nini unafanya vitu ambavyo umenikataza mimi nisifanye?
Kwa nini kwa nini kwa
Kwanza hujanikaribisha. Eh? What kind of wife are you? Eh? Hata kunikaribisha, ushaanza kuniuliza mbona unafanya vile vile. Vitu gani ambavyo nimekukataza ambavyo mimi navifanya? Na hata kama nikivifanya, mimi ni umeo. Mimi ni wa kiume. Mimi ndo napanga sheria hapa, huwezi kunipangia. Wa kumnyenyekea mwenzie ni wewe, natakiwa unyenyekee mimi. You should obey me. I'm your husband.
Sasa unataka nikunyenyekee kila kitu hata kama unakosea. Sasa nakwambia hivi, wewe ukifanya na mimi nitaendelea kufanya, siachi.
Mwanaume huwa akosei. Kakufunza nani hivyo? Wazee wako walikufunza kuwa mwanaume anakosea? Mwanaume anachokifanya ni sahihi nyumbani kwake. Hapa ni kwangu mimi. Napanga nachotaka mimi. Nakupangia wewe nachotaka mimi. I do what I want, not what you want. Mimi ndo nakupangia cha kufanya. Huwezi kufanya unachokitaka wewe, bali unafanya nachokitaka mimi. My decision are final. Maamuzi yangu ni final. Nachokiongea ndo hivyo. So unanipangiaje? Eh? Mwanamke gani unataka unipangie? Kisa mimi nakupangia wewe na wewe unipangie.
Wewe ndio umetaka yawe mashindano.
Kwanza uko na sehemu ya kumlaza yule mtoto? Yeah?
Wewe baba, mbona una shari hivyo? Eh? Mtoto naye kakukosea nini? Yaani nakuuliza jambo lingine bado hujamaliza kunijibu, unaenda kwa mtoto. Mtoto wangu kakufanya nini?
Yaani kitoto chako cha kike unakilaza na polalaga mimi. Umefunzwa hivyo? Why you are so hard to understand? I can see you don't obey me, eh? Unyenyekei. Yule mtoto hatakiwi kulala pale.
Yaani mibaba mingine ina hila. Basi kama anakukera, mshushe alale hapo chini ndio utalizika.
Rudia tena, umlaze na polalaga.
Mibaba mingine.
Nitamtoa, nitampeleka kwenye cement, atalala nje kwenye cement. I don't care. I don't care.
najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu.
Jirani, mimi natoka mara moja naenda duka la madawa kumwangalizia mtoto dawa.
Haya, poa.
Ah, bye.
Haya.
Habari za siku.
Nzuri tu, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kabla sijazunguka, naomba nikupe hongera kwanza. Hongera yako.
Asante.
Na kingine, pole sana shemeji yangu.
Pole. Pole ya nini tena?
Ni kuhusu mume wako. Maana anaonekana mpaka leo hajabadilika kabisa. Sijui yule mume wako ni wa design gani. Maana anaonekana amesoma sana, ila anaendekeza vitu vya zamani. Ila nikutoe wasiwasi. Haya yote ni mapito ambayo unapitia. Kuna wakati atapita. Cha kuzingatia, kuwa mvumilivu.
Ndo hivyo. Navumilia, maana ni mume wangu. Nitafanyaje sasa?
Ndoa ni uvumilivu shemeji yangu. Inahitaji uwe mvumilivu. Unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda hapo kwa dokta. Maana huyu mtoto anaonekana na vimafua mafua na joto limempanda.
Basi sawa, tutazidi kuwasiliana.
Basi poa.
Odi. Odi. Vipi jirani?
Safi.
Umwenzio alikuelekea hajakuaga?
Kwa hiyo wewe umeona mimi ni mlinzi wa mkeo, si ndio? Yaani kila anapoenda aniage.
Jirani, hivi mimi kukuuliza mwenzio kaenda wapi? Nimekosea kweli? Kwa hiyo kuna shida gani?
Sijui alipoelekea. Alafu kingine, mimi sio mlinzi wa mke wako, sijui umenielewa wewe.
Za saizi mume wangu.
Where did you go?
I went to pharmacy kununua dawa za mtoto.
Kwa hiyo ukienda duka la madawa ndo usiache ufunguo unapouachaga.
Samahani mume wangu. Sikukusudia kuondoka na funguo, nilisahau tu. Si unajua mtoto asubuhi alikuwa hayupo sawa.
Kwani usahau? Utarajia mimi nikirudi nifikie wapi?
Jamani mume wangu, si nimekuomba msamaha? Nimekwambia samahani, nimesahau.
Kwa hiyo samahani tu, samahani tu. Mimi muda wote nimekaa hapa chini tu nakusubiria wewe.
Mume wangu na wewe haunaga hata dogo. Nimeshakwambia jamani nimesahau, nimekuomba na msamaha, samahani, lakini hapo tena unataka uanze kuhubiri.
Na mimi nimechoka bwana.
Wewe mwanamke sikiliza sasa. Naona wewe hutaki kunisikiliza. Unaondoka ufunguo hujauacha. Na unajua kabisa mume wangu atarudi, lazima hata ataingia ndani. Ilo unasema tu samahani samahani. Unaona tu jambo neno samahani fresh tu. Si ndio?
Aya, naomba tuachane na hayo, funguo hii hapa. Wewe mbona una tabia mbaya hivyo? Ulikuwa unataka kunibaka eh?
Shemeji, samahani bwana. Mimi mke wangu kaniletea maji ya kuoga huku. Sikujua ameingiza mlango upi. Nimekosea tu. Mbona tunamwagiana maji sasa?
Koma. Mimi sio shemeji yako. Subira. Naomba umwambie mume wako aache tabia mbaya.
Subira.
Kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Samahani. Sijakusudia kuingia kule. Ila wewe pia umenichanganya. Kwa sababu nilipofika pale nimekuta kuna kanda mbili, afu milango yote miwili imefungwa. Hivyo sikujua maji umenipelekea wapi.
Kwa hiyo unafanya makosa, unategemea kuniomba msamaha na nikakusamehe, si ndio? Yaani leo unanidhihirishia kwamba umenichoka. Yaani umenichoka. Mara ya kwanza umeniaga unaenda kazini, natoka nje na kukuta unaongea naye. Mara ya pili umemfuata chooni. Unamaanisha nini?
Lakini kipi usichokielewa hapo? Nimekwambia mimi sijaingia kule kwa makusudi. Eh? Na wewe ndio ulinipelekea maji ya kuoga. Kwa nini ukuacha mlango mmoja wazi ili kunidhihirishia kwamba maji yangu umenipelekea sehemu fulani? Nimekosea, naomba unisamehe.
Hapana. Umeshaona utupu wake. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kama umenichoka si uniambie.
Kwa hiyo wewe, kipi unachohitaji kuambiwa ili uelewe? Nimekwambia nimeingia kule kwa bahati mbaya. Alafu usipende kunukuu makosa ya wenzio. Kumbuka wewe pia una makosa yako kwangu.
Kwa hiyo unalipiza.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka.
Hello? Wewe nani? Wife? Wife? Hebu njoo.
Hapa kuna mtu amepiga simu. Alafu ni sauti ya kiume. Unaweza kuniambia ni nani?
Bila shaka huyo atakuwa ni dokta.
Dokta? Dokta yupi?
Dokta anayemtibugi mtoto wetu akiwa anaumwa. Nimeona sio mbaya kuchukua namba yake.
Kwa hiyo daktari wako ana kazi ya kuchukua namba za wagonjwa. Mgonjwa anapoenda hospitalini lazima achukue namba yake.
Amna mume wangu, lakini si nimekuelewesha.
Nilishakwambia usigawe namba. Usizani kama ukigawa namba nitashindwa kujua. Humu kunatakiwa kuwepo namba moja tu ambayo ni ya kwangu. Nani kakuruhusu umupe huyo daktari namba yako?
Husband, kwa nini kila siku unapenda tuwafaidishe majirani? Eh? Kwa nini kila siku ni sisi tu humu ndani? Yaani makelele ni sisi tu. Jaribu hata siku moja, hata kuigiza tu, kusema kwamba una furaha, lakini kila siku makelele. Kila nikikuelekeza hauelewi. Yaani jambo lolote nitakalolifanya mimi kwako ni baya. Chochote nitakachokifanya ni kibaya. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Jaribu hata kuniigizia basi hata mara moja moja niwe na furaha. Nimechoka na mimi makelele, nakonda.
Namba inayotakiwa kuwepo hapa ni namba ya kwangu tu. Pindi napoongezeka nyingine humu lazima nikuulize. It is only my number which can be here. Sio namba ya mtu mwingine. Na siku nyingine ukirudia isimu ipigiwe, afu hiyo sauti ya kiume. Ushanizoea tu naongea kwa mdomo kwa mdomo, sijawahi kupiga. Basi siku nyingine ije jirudie tena. Nitakuonyesha mimi ni nani. Nitakupiga. Hebu delete hii namba. Au acha mimi ni delete mwenyewe.
Tutafika kweli kwa staili hii?
Kuna faida gani ya kuendelea kununa? Na ingalikuwa nishakuelewesha kila kitu kuhusu kilichotokea. Kuanzia jana usiku umeninunia, asubuhi umeninunia. Wewe unahisi ndo dawa hiyo? Sawa. Mimi naelekea zangu kazini baadaye.
Kuna faida gani ya kuniaga? Kila siku unaenda kazini, ila sioni manufaa ya hiyo kazi yako. Kila siku unaenda kazini, unarudi. Nikikuuliza kuhusu hela, hauna. Haya, nenda kazurure.
Shogile, mambo.
Poa.
Hata usikasirike kwa kilichotokea. Maana siku ile mume wako ndo alikuwa na makosa. Mimi ni kwa zangu naoga, ye kulupwa kulupwa hadi bafuni. Kwa hiyo naomba tu hata usikasirike.
Ungekuwa wewe ungejisikiaje? Yaani ndio umenikuta chooni na mume wako.
Kiukweli ningejisikia vibaya. Na sio mimi tu. Hata mume wangu angenikuta pale angekasirika kama ulivyokasirika wewe. Kikubwa tu uongee na mume wako aache tabia hizo.
Basi sawa, yameisha hayo.
Poa.
Subira mdogo wangu. Unataka kuniambia maisha umelizika kabisa unaoishi? Yaani mdogo wangu una ndoa, lakini umekuwa kama ombaomba wa Kariakoo.
Kweli mdogo wangu umelizika kabisa, umetulia tuli, si ndio? Mdogo wangu una mume, umeolewa. Lakini hata 2000 inamshinda kukupatia wewe ukanunue chochote ule. Kweli? Alafu unasema una ndoa kweli?
Yaani wewe acha tu dada yangu. Napitia changamoto kubwa sana kwenye hii ndoa. Mpaka najuta kwa nini nimeolewa. Yaani Loni amebadilika sana. Inafikia hatua nikimwambia kuhusu mtoto hataki hata kunisikia. Kuacha hela mpaka siku ajisikie. Yaani sijui hata amekuwaje. Ananishangaza.
Kweli hiyo ndoa mama. Sasa na wewe umetulia kabisa? Kimya mama, unaficha ndoa. Si ndio eh? Hutaki ndoa yako ivunjike. Umekaa kimya, husemi chochote na mimi ndo dada yako. Na unajua kabisa mdogo wangu ndo wewe tu. Mimi ndio nataka tushikane. Siri yako ni siri yangu, siri yangu ni siri yako. Lakini wewe umekaa kimya, husemi chochote mdogo wangu. Unapitia magumu, unateseka, umetulia tuli. Hivyo ndio watu wanavyoishi kweli?
Hapana dada, nampenda sana Loni na ndio maana namvumilia na sitaki kuachana naye.
Unampenda? Kumpenda ya nyoko? Eti unampenda sana Loni, pumbavu kweli, unateseka afu unasema unampenda kweli? Hivi huoni maisha yako unayopitia wewe? Unataka kuniambia Loni hajui kama unanyonyesha? Hakuachia hata 100. Wewe mtoto wako anatakiwa nyonye nini sasa? Sasa nisikilize nikwambie. Huyo mumeo unaosema mumeo huyo ninamtafuta. Na nitakapomuona lazima nimchane. Huwezi kuteseka hivi wewe. Kwenu hujafukuzwa na wala hujaua na bado tunakuhitaji. Sijui umenielewa? Kwa hiyo huyo Loni huyo nitakapomuona nitamchana na ikiwezekana hata muachane. Mimi sijaona hata faida ya ndoa hapa. Sijui unanielewa eh?
Dada, usije ukamfuata Loni. Hapendi kusikia siri za ndani zimetoka nje. Utaniharibia ndoa yangu.
Hivi mtoto una akili kweli wewe? Unampenda, si ndio? Sasa hii ndoa hapa hakuna kitu. Huyo Loni nitakapomuona mimi lazima nitamchana, nitamweleza ukweli. Haiwezekani akuoe wewe, amekuchukua mtoto ukiwa mzuri, sasa hivi upo kama bibi. Mtoto miaka 30, miaka 25 hauna. Eti upo kama hivyo kweli? Nimesema hivi, nitakapomuona nitamwambia tena, mwambie kabisa namtafuta. Mimi naenda.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule, nikiamini furaha tapata. Yani.
Nakusikiliza.
Samahani shemeji. Unajua tangu siku hiyo nilivyokuona bafuni, akili yangu imechanganyikiwa. Yaani kila nikilala lile tukio linanijia kichwani. Hivyo nilikuwa nataka kama hutojali unipe alau kidogo tu ujaribu kukataa haya mawazo ambayo yananijia kila muda.
Loni, una akili kweli? Yaani dakika hizi hizi umeshaniita shemeji. Alafu mara hii unaniambia mambo ya kijinga kama hayo. Mbona unakuwa una akili wewe? Eh? Yaani mwanaume mzima na una mke lakini unakuwa hata hujitambui. Maneno gani sasa unaniambia mimi haya?
Lakini shemeji, hiki kitu si siri, na ndio maana nimekuita sehemu ambayo hata mke wangu wala mume wako hawezi kuona. Eh? Na unanifahamu mimi kwenye siri niko vizuri. Au umesahau kama mimi na wewe tuna siri kubwa na haijawahi kufahamika mpaka leo? Eh? Fanya hivyo basi, sielewi mwenzako, si unaona hali ya hewa.
Loni, please. Naomba uniache na maisha yangu. Niache na familia yangu. Sitaki uniingilie. Maana naona kabisa umeshaanza kuniingilia. Sitaki tuharibiane. Niache na mume wangu, nampenda. Sijui umenielewa?
Lakini shemeji, wewe sio mtoto mdogo bana. Jambo la mara moja tu chapu, tunaenda kule kule bafuni yani. Tunaua tu chapu, tunamalizana, hakuna anayejua. Mimi nakuhakikishia hata jua mtu yoyote. Legeza moyo basi, watu tule vitu.
Loni, naomba uniache. Tafadhali naomba uniache na maisha yangu. Sitaki uniharibie kabisa. Unajua mimi nampenda mume wangu. Yaani ukija kusababisha mimi niachane na mume wangu, utanijua rangi yangu halisi.
Unajua unakuwa kama mtoto mdogo sasa. Mimi naongea kiutu uzima, unaongea kiutoto. Hivi kama mimi ningekuwa sio mtu wa kutunza siri, mpaka sasa hivi siri yetu ingekuwa bado ipo? Au umesahau kama mimi na wewe tuna siri? Sasa nisikilize. Chagua moja. Mimi nimwage ile siri Au nizingatie ninachokihitaji. Ah, unanikazia, si ndio? Baridi.
My wife, I want to go to the pharmacy to buy some medicine. Maana kichwa kishaanza kunigonga sana, afu ili jipu linavuta na isi maumivu makali mno. I'm in deep pain. Yani it pains me. Yani kinauma sana.
Pole. Lakini mume wangu, kwa nini usiniagize tu mimi nikakuchukulia hizo dawa? Maana naona unapata maumivu makali.
Amna. Let me go myself, eh? Acha niende mwenyewe.
Basi sawa. Lakini naomba ukirudi upitie pale dukani ukamchukulia mtoto Pampers, maana naona zimeshaisha.
What? Nakwambia I'm in pain. Navyoumia maumivu makali. And you are telling me sijui nikanue pampers za mtoto mwanao huyo. Kweli wife? It makes a sense.
Basi wewe nenda.
I'm coming back right now.
Makubwa. Mami, wewe hauna baba hapa.
Kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Ehe, afadhali nimekutana na wewe mwanamjalana, mpalamia ukuta, hela upo duniani unatafutwa. Kaone kwanza. Hivi wewe unataka kuniambia maisha gani mdogo wangu unayefanya aishi yale? Unashindwa kumpata hela ya kula mdogo wangu, unamwacha anateseka pale ameng'ang'ana tu. Eti ana ndoa. Mwanaume mwenyewe ndio wewe.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu.
Unajua unachokifanya ni makosa. Mimi na wewe tumekutana barabarani. Haujanisalimia, unaanza kuzungumza maneno mabaya mbele yangu. Kwani nimekukosea nini?
Nisikize nikwambie, ungekuwa unahitaji hiyo nidhamu unaoizungumzia hapo, angeishi vizuri yule mwanamke wako pale. Umeweka kama bundi, haeleweki mbele wala nyuma. Hata kijiona unashindwa kumnunulia, afu unajiita mwanaume. Una wanaume gani sasa wewe hapa? Ni mwanaume suruali au una wanaume gani? Kazi yako kungonyoa tu ndio unachokifahamu wewe, lakini sio kutoa huduma kwa mke wako. Upoje?
Sasa shemeji, mbona hicho kitu unachokifanya kama ni kuingilia ndoa yangu? Na unawezaje kusema namnyanyasa mdogo wako ingalikuwa wewe uishi na sisi? Na kama wewe mdogo wako amekwambia mimi namnyanyasa, siku ambayo anapata starehe kwangu huwa anakwambia? Au siku ambayo anapata raha kwangu huwa anakwambia?
Sikiliza wewe Loni, ndugu wangu bado nampenda. Alafu nyumbani tuko mtu hizi. Kwa hiyo unavyonifujia mdogo wangu, roho yangu inaniuma mimi kama dada. Nisikilize wewe. Bado nampenda mdogo wangu. Kama umeshindwa kuishi naye, kumtunza huwezi baba. Naomba mrudishe pale. Mrudishe pale kama ulipomtoa. Sijui unanielewa Loni?
Sasa nimeanza kujua ni kwa nini wewe uolewi. Ndio maana mdogo wako ameolewa, amekuacha wewe nyumbani unasugua masufuria tu. Una tabia mbaya. Yule ni mke wangu mimi. Sawa eh? Emchunga kwanza mdomo wako. Acha kuwa na mdomo mchafu mbele za watu.
Yule ni mke wako wewe, alafu ni mdogo wangu mimi. Na nisikilize nikwambie Loni. Hii haijaishia hapa. Yaani ndio kwanza mbichi inaanza. Mpaka nihakikishe imekaa kwenye reli ama umemwacha mdogo wangu. Kwa sababu sio mwanaume wewe. Nimemaliza.
Ndio maana kinazeekea pale nyumbani kumbe. Na kwa tabia hii anayoendekeza huyu, mama yangu ataitwa bibi yuko pale pale. Nani akuwa mwanamke mwenye tabia mbovu kama wewe asijiheshimu?
Habari za saizi?
Nzuri tu, sijui nyie.
Salama za hapa nyumbani.
Ah, si tuko poa.
Naona umetuletea vyuma. Unatoa vyuma wewe shemeji? Una balaa.
Amna, si unajua tena.
Wa ankoli. Bwana, mimi nimekuja hapa na shida.
Shida gani tena?
Shida bwana, kuna ki English fulani kinanisumbua sumbua. Si unajua English hicho kitu sikupitia pitia sana shuleni.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimeleta hizi fomu kwa niaba aje nijazie bwana Penda.
Sijui yupo nimemkuta.
Katoka kaenda huko duka la madawa, ila anarudi muda sio mrefu. Kama hutojali lete mimi nikusaidie tu kujaza.
Hapana. Hivi vitu natakiwa wanaume kwa wanaume. Unajua kuna mambo mengine natakiwa wanawake tusihusishe.
Basi sawa, endelea kumsubiri, muda si mrefu atafika.
Basi nisaidie maji ya kunywa. Asante shemeji yangu. Huyu jamaa atachelewa sana.
Huyo hapo naona kashafika.
Bwana Penda. Habari ndugu yangu.
Kulikoni hapa kwangu?
Kuna shida ninayo ndio maana nilikuwa nimekufuata. Kuna vitu nataka unijazie ndio maana nilikuwa nimekuja kwako.
Don't you have my number? Namba zangu una? Kwani usingenipigia simu nikaja kijiweni au nikaja nyumbani kwako kujazia? Mpaka uje nyumbani kwangu?
Mshike kwanza shemeji. Niliona mambo yatakuwa mambo mengi, yaani mambo mengi, nikaona tu bora nije nyumbani, afu kama hivi nilikuwa namsalimia shemeji inakuwa inapendeza zaidi.
Nishakataa mtu kuja hapa nyumbani kwangu. She knows that, anajua hilo. Na wewe ingia ndani. Get inside. Na wewe siku nyingine usirudie. Urafiki ni kijiweni, sio hapa nyumbani kwangu. Please leave my house. Nenda! Toka nje.
Bwana Penda, kwani una matatizo gani ndugu yangu? Kwa hiyo ulijua mimi baada ya kukaa na shemeji hapa kwamba nitamtongoza, si ndio? Hemu elimika ndugu yangu. Itumie akili yako. Tumia elimu uliyoipata shuleni. Mbona unaendekeza uzamani?
I said leave my house. Toka nje.
Yaani Bwana Penda, kwa mfumo huo unaoendelea nao, marafiki wote watakutenga. Nakwambia kabisa.
I don't care. Do you think I care? Kwa nini umempa yule jamaa kiti akae?
Ushaanza. Yule si rafiki yako wewe? Na mimi si shemeji yake. Kaja hapa kakuulizia wewe, nikamwambia msubiri hapo anarudi muda si mrefu. Kosa langu liko wapi?
Nilishaga kwambia asije mtu hapa. Na hata ikitokea kwa bahati mbaya mtu kaja, usimuonyeshe ushirikiano. Mbona nisikii? Why don't listen? Eh? Kwa nini? Eh? Kwa nini? What?
Nini?
Inavuta.
Pole.
Naumia.
Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini?
Subira, nilikwambiaje kuhusu kutoa siri za ndani kuzipeleka nje?
Siri gani? Alafu ungetaka iwe siri, ungekuja kunibatukia hapa nje. Sio ni cha siri ya ndani wala nje hapa.
Unajifanya hujui, si ndio?
Loni, nimeshakuzoea. Yaani wewe kila siku ukirudi ni lazima uwe na visa. Ili mradi tugombane tu. Na kwenye huo ugomvi mwenye makosa anaonekana ni mimi. Nimekuchoka. Unajua nimekuchoka?
Kwa hiyo wewe ushapata ujasiri wa kunijibu unachojisikia. Alafu wakati unamwambia dada yako mimi nakunyanyasa, umeshindwa kumwambia ni kwa nini nakunyanyasa? Umemficha eh? Kwa nini usingemwambia kwamba Loni ananinyanyasa kwa sababu hii na hii na hii?
Nisikilize Subira. Hicho kitendo unachokifanya utakuja kunichukia kila siku nakwambia. Sijui unanielewa? Au umeshanizoea mimi kama mwimba tarabu, si ndio?
Umeyataka.
Nimeyataka, si ndio? Siku nyingine ukiendelea kunijibu hivyo, nitakuonyesha. Pumbavu wewe.
Najikuta na shangaa, imani na shuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena mefika, ila majaribu.